Mtafuteni yeye. Bwana asifiwe. Kwa maana yeye ni mambo yote, yeye ni kila kitu. Hebu tuseme hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Yaani kama unajua hakuna Mungu kama huyu tunayemwabudu, sitamani kuona umekaa kinyonge. Hebu hata tabasamu, tikisa hata mguu wako, tikisa hata kidole. Hakuna.
Ufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tuimbe sote. Tolee Bwana sauti yako. Mungu amekupa zawadi ya pumzi. Ndiyo Bwana. Oh, Yesu. Makabila yote Bwana, watu wote Bwana, yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Makabila yote, oh, kufahamu kuwa wewe ni Bwana Yesu hujashindwa, na ndio maana leo tunakusifu. Umetuita siku ya leo, umewaleta watoto, wazee kwa vijana, wa kike kwa wa kiume. Bwana Yesu, hata nyakati ngumu Bwana umetupa suluhisho. Tuliona tumekata tamaa, lakini wewe Bwana umetupa suluhisho. Usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni usiye. Yesu, Yesu, ponya katikati ya watoto wako, jifunue katikati yao Jehova, jifunue Bwana, jifunue kwao, wape hitaji lao. Usiyeshindwa. Hebu nenda mbele za Mungu ukimwomba. Shindwa. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwaka huu nisishindwe. Wewe ni Mungu, umesema tuanze na wewe. Nikianza na wewe hakuna kushindwa. Uliona kuna kushindwa, uliona kuna ugumu, uliona hakuna kuvuka, umevuka. Mwambie Mungu asante. Walitamka tuone utamaliza mwaka, hautafika mwaka ujao, hautafika 2025. Wakasema hautaenda, hautaona, wakatamka, wakatamka. Mwambie Mungu, ninafuta maneno yao na ninajidhihirisha kwako leo. Wewe umedhibitika Bwana, umedhibitika na neno lako.
Makofi ya shangwe kwa Bwana. Haleluya. Biblia yako Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 22 mpaka ile aya ya 24. Nitaomba, nitakuwa nasoma baadhi vifungu vifungu, lakini natamani uisome aya, usome kifungu chote, aya 22 mpaka 24. Inasema habari ya Yesu akizungumza na wanafunzi wake, akiwaambia kwamba wasijisumbue kwa lolote na wajue maisha ni zaidi ya kula na kuvaa. Na akiwaambia angalieni ndege wanavyoishi, lakini zaidi anawasisitiza wasiogope, bali wachukue hatua ya kumfuata yeye na kumkabidhi maisha yao, kwa maana yeye ndiye kila kitu na katika vyote atawapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesummary tu kile ambacho Yesu anasema katika Injili hii ya Luka 12:22 mpaka 24. Na mistari ile ya mwisho ile ya 33, ile ya 32 na 33, Yesu anakaza kwamba wasiogope, kwani wao ni kundi dogo tu, kwa kuwa Mungu ameona na anatuona vema. Lakini pia anasema wauze walizo navyo na waende wakatoe sadaka. Lakini wanasema wajifanyie mifuko isiyochakaa na akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwizi wala nondo haribu, kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwako na mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wazo kuu tunaambiwa anza yote katika jina la Yesu. Anza yote katika jina la Yesu Kristo. Injili hii tuliyosoma, utaona Mungu anatuangaliza mambo mengi pale ambapo tutaamua kuwa submissive kwake, kukabidhi maisha yetu kwake. Pale ambapo tutaamua kukabidhi ratiba zetu za mwaka kwake, tukaamua kukabidhi kalenda zetu za maisha, tukamkabidhi Yesu, tukampelekea na kumwambia kwamba sisi hatuanzi lolote pasipo wewe. Wewe utushauri, wewe utuambie, wewe utuelekeze, wewe utufundishe, na wewe utufunulie yote. Na Yesu anawaambia, angalieni ndege, hawalimi lakini wanakula. Ila hakuwaambia ndege hawakai kwenye kiota chakula kikaja. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaacha kwenye fumbo. Aliwaacha kwenye fumbo ambalo hata wewe unajiuliza kwamba nitaishije kama ndege. Lakini angalia maisha ya ndege. Lazima amshukuru Mungu wake anapoamka asubuhi. Atashukuru kwa kuimba, na jana tulijifunza usiku. Atashukuru kwa kutizama anga akitambua kwamba Mungu aliye juu ndiye mwenye vyote. Lakini hata kaa kwenye kiota chakula kije, ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kurudi kwake ajui, lakini kwa kuwa anamtumainia Mungu anatembea kwa imani kwamba nitarudi kwenye kiota changu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo safari ya ndege kwenda mpaka kwenye chakula kilipo, hapo katikati kuna mambo Yesu aliyaficha ambayo alitaka wanafunzi wake waweze kuyafahamu. Na leo Mungu anataka muyafahamu hayo mambo yaliyoko katikati, Ndege anatoka kwenye kiota, asiyelima, asiyefanya chochote, na ana makinda, ana watoto, anatoka aende akapate chakula na arudi. Ndipo utakuta Yesu anawaambia mwili si mavazi, si chakula, mwili ni uhai. Bwana asifiwe. Lakini Yesu anawaambia tena, huyo ndege anaruka lakini anahitaji ulinzi. Anawaambia msiogope. Neno usiogope limeanza na capital letter, lina maana kubwa sana. Usiogope, mimi ni nguvu zako na ngome yako. Na ndio neno letu la ushirika, Zaburi ya 28, kwamba Yesu anawaambia msiogope, na mwisho wa yote anawaambia msiache kumshukuru Mungu. Ndipo anawaambia muuze, mtoe sadaka. Pale alikuwa anawafundisha shukurani, siache kumshukuru Mungu, kwa sababu shukurani inaweza ikageuka silaha na ikakontrol na kulinda maisha yako. Lakini Yesu anamalizia akiwaambia hazina yako ilipo ndiko moyo wako ulipo. Hapa anazungumzia habari za uchumi, anazungumzia habari ya Mungu, anazungumzia habari ya kuweka hazina, anazungumzia habari ya akiba. Anawafundisha akiba kwamba muweke akiba. Anatufundisha yote katika mwaka huu tunaoanza. Kwa hiyo tunaposema anza yote katika jina la Yesu, ufahamu kwamba jina la Yesu ni jina lenye nguvu kuliko majina yote. Jina la Yesu linamwakilisha ama linamtambulisha Mungu. Unapoanza jambo kwa jina la Yesu, manake katika hilo jambo unamtambulisha Mungu. Na ukimtambulisha Mungu inamaanisha kwamba jambo hilo ama kalenda yako umeimpa Mungu aisimamie. Na Mungu anapoisimamia kuna mambo ambayo atayafunua kwako ili maisha yako katika safari yako ya mwaka yawe ni maisha ya kukupa raha, ni maisha ya kukupa usalama. Bwana Yesu asifiwe. Kuanza yote na Yesu ni kumwambia Mungu kwamba unahitaji mazungumzo na yeye. Ni kumwambia Mungu kwamba akupe haki yako. Na maneno haya tunayapata katika Isaya 43 aya ya 26. Isaya 43 aya ya 26. Mungu anatualika, anasema nikumbushe. Mungu anasema nikumbushe. Maana yake nini? Kwamba kumkumbusha Mungu maana yake kuna mambo ambayo ulikwisha mueleza, lakini pia inawezekana kuna jambo jipya utamueleza, alafu anasema tusemezane, njoo na hoja. Alafu anasema nami nitakupa haki yako. Kwa hiyo unapoanza na Mungu ni unaenda kumkumbusha, unaenda kusemezana naye, alafu na yeye anakupa haki unayoihitaji kutoka kwake. Kwa hiyo ni muhimu sana katika tunapoanza leo, ikiwa ni lango la mwaka, ni lango la mwaka, lango la mwezi, la miezi yote, mlango huu usimamie vizuri. Kama Mungu aliibariki siku, na wewe muombe Mungu aibariki siku hii, iwe ni chachu ya siku zote zinazofuata. Kama Mungu alianza siku na watu, na wewe uwe sehemu ya watu ambao Mungu aanze na wewe, ili kalenda zako za mwaka huu wa 2025 zikawe sawasawa. Sasa yako mambo sita, nitakueleza manne. Yako mambo sita ambayo katika injili hii yanajitokeza na ambayo Mungu kwa jina la Yesu anakuhimiza pale ambapo utaamua kuanza naye. Mwambie jirani yako, anza yote na jina la Yesu. Yako mambo sita ambayo Mungu atayahimiza kwako iwapo tu utaamua Yote kwa jina la Yesu. Kwamba utakapoamua tu kuanza kwa jina la Yesu Kristo, kuna mambo Mungu atayainua kwenye maisha yako, yatakuwa kama force, yatakuwa kama nguvu inayokusukuma kukupelekea kukupa raha na tulizo la maisha. Jambo la kwanza ambalo Mungu atalileta kwako, atalihimiza ndani yako. Jambo la kwanza, atahimiza uthabiti wa imani, spiritual strength. Jambo la kwanza, ukianza na Mungu katika ratiba zako, ukianza na jina la Yesu, Mungu atahimiza uthabiti wa kiroho, atahimiza uthabiti wa imani ndani yako, kwa sababu katika maisha tunapata vitu kwa sababu ya imani. Kama hauna imani huwezi pata kitu, kwa kuwa imani ni ufunguo unaokupa kile unachokihitaji. Kisoma Waebrania 11 anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Neno hakika ni uthabiti. Na yule ambaye ameamua kuanza na Mungu, manake ameamua kumcha Mungu. Na unapomcha Mungu, Mungu anakupa uhakika wa kupata kile ambacho unakitaabikia. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 128 aya ya kwanza mpaka ya pili. Zaburi ya 128 aya ya kwanza mpaka ya pili. Mungu anasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Angalia Mungu anachokisema hapa, kwamba heri kila mtu amchaye Bwana. Kumcha Bwana ni kuruhusu Mungu atembee na kalenda zako. Kumcha Bwana ni kutengeneza mfumo wa imani ambao Mungu anauthibitisha, anakupa ujasiri, anakupa uhakika. Sasa Mungu anasema hakika taabu ya mikono yako, hakika taabu ya mikono yako utaila. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza New International Version, anasema surely, surely the work of your hand will produce fruit. Lakini ukianza na Mungu, anakupa uthibitisho kwamba ukianza naye kila unachokitenda lazima kizae matunda. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Ukiangalia Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Mungu anasema ukikaa katika sheria yake na kumtumaini yeye, ukikaa hapo, anasema nami nitakupanda kando ya mto, na nitakupanda kando ya mto, jani lako halitakauka na kwako hakutakuwa na ukame, na utazaa matunda kwa wakati. Ni nani asiyetaka kuzaa matunda kwa wakati? Nani asiyetaka kuona matokeo kwa wakati? Kila mtu anahitaji, lakini Mungu anasema anza na yeye, mkabidhi yeye. Una safari, anza na Mungu. Mwambie Mungu, nasafiri, angalia hii safari yangu, iangalie, unaionaje? Mungu atakupa taarifa, atakwambia hii safari iko 1 2 3, alafu anakuambia mimi nitakutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia nitakutangulia, nitaenda kukuandalia. Na unashangaa Mungu anakutangulia, safari inakuwa nyepesi na unapata matunda na unarudi kwa furaha. Na unaporudi anasema usisahau kushukuru. Ndicho Yesu anawafundisha wanafunzi wake, msisahau, kwa sababu anawaambia, ukiona kule mwanzo anasema msijisumbue na jambo lolote, alafu huko anawaambia uzeni vitu. Hivi vitu wamevipata wapi? Wakati aliambiwa usijisumbue, wamevipata wapi? Jambo la pili, Mungu utakapoanza na yeye ataleta msukumo wa kutunza afya. Itunze, itakusaidia.
Unapoanza na Mungu, Mungu anaanza kuangalia kwako, anashughulika na afya. Mmoja anashughulika na imani, anakujengea ujasiri. Kwa sababu kwenye imani anasema sipendezwi na mtu wa kusitasita. Kwa hiyo hata unapoanza kitu katika Januari hii hautakuwa na kusita sita, kwa sababu unaanza na Mungu, na Mungu hapendezwi na watu wanaosita sita. Anataka watu ambao they are smart in starting. Sasa jambo la pili, atashughulikia afya. Mwambie jirani yako, atashughulikia afya. Bwana asifiwe. Mungu anashughulikia afya zetu tunapomkabidhi ratiba zetu. Kwa nini? Kwa sababu afya ni mtaji wa maisha. Ndio maana nawaambia mwili hauhitaji mavazi, hauhitaji chakula, unahitaji afya. Kwa hiyo cha kwanza, jambo la pili, ukishaanza na Mungu ukimwambia, anakuja kwako kushughulika na eneo la afya. Atakuletea message ya kukwambia kwamba linda afya yako, kwa sababu afya ni mtaji wa maisha. Yaani iweka hata kwenye status, mwambie jirani, afya ni mtaji wa maisha. Mbona umwambii? Bwana asifiwe. Unaweza ukawa na malengo na vision na kila aina mikakati, afya ikinaswa hamna kitu. Waefeso 5:29, angalia ujumbe wa Mungu. Efeso 5:29, Mungu anasema hakuna mtu anayechukia mwili wake, bali huulisha na kuutunza. Huyu ni Mungu anasema. Sasa we ni nani usitunze afya yako? Afya ni mtaji wa maisha. Kuvuta sigara sio dhambi tu, bali unafupisha maisha yako. Sijui niseme na kile kingine. Bwana asifiwe. Unafupisha. Mimi nimemshangaa yule rais juzi amefariki akiwa na miaka 100 wa Marekani. Sisi tunafika mingapi? 3:8. Anasema itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Kianza na Mungu, Mungu lazima aende kwenye eneo la afya, aende hapo, atibu, akusaidie, kwa sababu anajua afya yako ni muhimu sana. Ukisoma Kutoka 23:25, neno hili nilipenda sana. Mungu anasema hivi, Kutoka 23:25, ukinitumikia, ukinitumikia mimi Bwana nitabariki chakula chako, nitabariki maji yako ya kunywa, na tena nitakuondolea ugonjwa. Hebu mpigie Mungu makofi mengi, kwa sababu anasema wazi. Yesu, mwaka huu anza na Bwana, magonjwa yasipige hodi kwako. Haleluya. Hebu kama una tatu, ukianza na Mungu. Angalia jambo la tatu, ukianza na Mungu, Mungu anashughulikia eneo la uchumi. Sio mimi ninachosema, ni kile ambacho maandiko yamesema. Ukianza na Mungu, yeye anashughulikia eneo la uchumi. Na anaposhughulikia eneo la uchumi, tunamaanisha kwamba Mungu anahakikisha unakuwa na uwezo wa kustrive hata nyakati ambapo kuna crisis. Anakupa stability, yani unakuwa stable. Hata ikitokea corona una survive, hata ikitokea town una survive, hata ikitokea nini una survive, mafuriko yakitokea unatembea. Mungu ndio huyu anayesema. Bwana asifiwe. Anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Na anasema akae ndani yake hataona uchache, hakutakuwa na mwaka wa uchache, hakutakuwa na kupungukiwa. Hadi 6. Angalia maarifa ambayo Mungu anayatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ili na wewe ukayafanyie kazi. Mhubiri 11:2 hadi 6, utasoma kwa tafsiri ya Kiingereza New International Version, ambayo ni sawa na tafsiri ya Kiswahili, Biblia ya tafsiri ya Kiswahili ya kisasa. Yesu akawaambia, twendeni kilindini mkatege. Tegwa wapi? Anaweza akakwambia inategwa kwenye mchele, Anaweza kukwambia fedha itege sehemu fulani, na sio, anaweza kukwambia fedha inategwa wapi, kakae pale relini, na ukashangaa umekaa pale na ukaipata, kwa sababu Yesu anakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea mwaka huu Mungu akakuonyeshe mahali pa kuweka mitego. Mungu akuonyeshe mahali pa kuweka mitego. Sio kila mahali unafungua unadhani kuna mtego. Mwambie Mungu akakuonyeshe sehemu ya kuweka mtego. Bwana asifiwe. Mungu unapoanza naye anakupa maarifa ya kuboresha kile unachokifanya. Yaani unapoanza na Mungu anakupa maarifa ya kuboresha kile unachokifanya. Yaani maana yake mtu huyu kuna kitu anakifanya. Kwa hiyo anapoanza na Mungu, Mungu anampa maarifa, anampa ufahamu, anakiboresha. Yaani unakiboresha kile unachokifanya, na ukikiboresha unakuwa unahitajika zaidi.